Tunaona unyama wako sasa hivi bana, kipindi kipya kabisa kwenye chaneli yako na nini, alafu nikajiuliza kwa nini umeamua kuanza na Harmonize pale, kwa nini umeanza na Zuchu, yaani kwa nini umewatarget yao na clip zimeenda viral sana?
Ni kujiupdate lakini pia kwenda na wakati. Kwa kipindi kile kitu ambacho kilikuwa kina trend ni cha Harmonize pamoja na Zuchu. Kwa hiyo nilifanya vile ili kuendana na nini, yani upepo, yes, unajua zile, kwa sababu ile ni YouTube tofauti na TV. Yani TV utaangalia tu, lakini YouTube inambidi mtu apate, yani atoe MB zake akuangalie. Kwa hiyo lazima umtune mtu kuweza ni kama nyinyi online TV mnavyotuwekea Joel Master aolewa. Sasa hiyo swala kumbe niliongea tu swala kwa asema napigiwa simu alo. Umeona? Joel Master aolewa. Kumbe ni kitu ambacho nilikiongea hapa. Lakini nyinyi mkafanyaje? Ili tu kuvuta views. Kwa hiyo hiyo ndio target yangu mimi. Yeah.
Niliona comment nyingi sana kwenye kukohoa kwa Harmonize pale. Hiyo pia nayo nikaona umepita nayo. Wewe kama Joel Master una kipi cha kuzungumzia pia?
Aje sijaelewa.
Ilikuwaje mpaka ukaona ile kile kipande cha Harmonize upite nacho zaidi ambacho alikuwa anakohoa sana? Kwa sababu nimeona umekirudia mara nyingi na kimekuwa na comment nyingi sana.
Tunawaigiza wasanii wote. Ushansoma, tunawafanyia utani wasanii wote kwa sababu wote ni wasanii na sijapewa limitation labda ya kumzungumzia mtu mmoja tu. Ushansoma. Kwa hiyo mimi nazungumza kwenye kila engo. Na kitu ambacho kimetrend ni hicho kikohozi cha bwana wetu, ndugu yetu, bwana Harmonize. Kwa hiyo mimi nikapita nacho kama content, kama comedian kutania. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamependa. Yeah.
Kuna comedian pia ambao tumewaona kule, ufanye peke yako by the way, kama Saidi pale au wengine wengine wapo. Imekuwaje rahisi pia kufanya nao kazi pamoja?
Ni kwa sababu tuko pamoja kwenye platform moja na wenyewe pia sisi kama vijana tuna njaa ya kutafuta nafasi, unajua zile. Na kingine ni kupata nafasi na kuwapa nafasi wetu wengine. Wewe na mimi kuna nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na nimeweza kuvuka nafasi fulani. Kwa hiyo nikifanya na wenzangu pia kuna namna mimi nitawapeleka na mimi watanipeleka kwa sababu tunategemeana. Kipindi cha Zegai siwezi kukifanya mimi peke yangu kikawa noma. Yaani kuna sehemu ambayo akifanya Saidi inakuwa unyama. Nikifanya mimi inakuwa unyama. Akifanya Ndaro au akifanya Azaboi inakuwa noma. Kwa hiyo ndio maana nafanya na wote kwa sababu huenda kila mtu atampenda. Unakuta kuna mtu anampenda labda Saidi. Ushanielewa? Kuna mtu labda anampenda Saidi Saidi. Kwa hiyo kupitia watu wanaompenda Saidi Saidi watakuja kuangalia Zegai kwa sababu ya Saidi na mimi nimepata nini? Audience. Kwa hiyo hivyo ndio maana yangu ya kufanya kazi na ndugu zangu, kushirikiana kwa kila mtu.
Sawa. Posti pia ya Koi ilinishtua sana kuona Joel Master sasa hivi hatatembea tena kwa mguu. Joel Master sasa hivi tutamuona tena kwenye daladala, sio mfuasi wetu huko. Gari imeongeza nini kwa Joel Master? Nini unazungumzia baada ya Joel Master kuwa na gari? Na watu wanajiuliza pia, je, ni gari ambayo amenunua Joel Master au ni Koi amemnunulia Joel Master?
Kwanza nimeacha kutembelea daladala kitambo, kitambo sana. Lakini pia mimi nilikuwa ni mtu wa hizi Uber, Bolt, ni zile Bolt, ni Uber. Nimezifanya sana, unajua zile. So zilikuwa zinaniumiza sana. Alafu pia nilivyokuwa naona watu wana magari, wanaendesha magari, mimi naona mbona mimi jamani, mimi kama nachelewa, unajua zile. Lakini nikasema kwamba nitapata gari. Na ndoto yangu niliandika kabisa plan kwamba mimi kwenye mwaka 2022 nitakuwa na TV show, nitakuwa na special, nitanunua gari. Lakini Mwenyezi Mungu ameweza kunisaidia, nimepata TV show, special nakaribia kuifanya, pia na gari Mwenyezi Mungu amenisaidia nimenunua. Na sijanunuliwa na mtu yoyote, sijaongwa, sijapewa na mtu. Ni hiki hiki ambacho nakifanya. Zile hela ambazo nimezipata kwenye chochote, nilidunduliza, Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeweza kununua gari yangu mimi. Kwa hiyo mimi yani hata kama ikifanyaje ni ya kwangu, kama ikoje ni ya kwangu, kwa hela yangu, sijaongwa. Kwa hiyo tuheshimiane.
Wewe ni baba mwenyewe?
Baba mwenye gari. Watoto, Juma super sasa wapi? Enda Sinza sio? Na nenda huko. Nipeleke kupeleke sio? Kama usajili. No! Ah, jamani, hapo sasa nilivyo mpumbavu unavyojua. Na shovyo paka chini. Juma yule kwenye phone. Juma hai. So hiyo. Noma kakangu. Yeah.
Sawa, pembeni hapo ni comedian mwenzio Said Saidi.
Yeah.
By the way, watu watajiuliza vitu vingi pia. Said Saidi upo naye na yeye ni comedian. Watu wanamuona pia kupitia Joel Master. Yaani sasa hivi watu wanaangalia interview hii wameclick kwa sababu Joel Master, alafu Said Saidi anaonekana pia. Inakuwaje rahisi kufanya hivi kwako Joel Master kwanza?
Sijaelewa.
Inakuwaje rahisi kutembea na comedian ambaye still bado anatumia nafasi yako pia? Sasa hivi kuna mtu anaangalia interview hii kwa sababu ameona pale tumeandika title labda Joel Master. Lakini huyu jamaa Said Saidi anaonekana pia ni comedian mwenzio. Imekuwaje rahisi unakuwa na love ya design hii hapa?
Cha kwanza mimi nimeshikwa mkono na watu, sijanielewa. Kuna watu walinishika mkono, wakina Koi, wakina Diamond, nyinyi wenyewe. Kwa mimi binafsi siwezi kuwa na roho mbaya au kukengeuka kutokusapoti vijana wengine. Ushansoma. Lakini pia kitu kingine ambacho watu hawakifahamu, mimi nimesoma na Saidi darasa hilo, darasa moja kuanzia form 1 mpaka form 4 Mwanza Seko. Kwa hiyo sikuwahi kujua kama hata kipindi kile tunasoma anakuwa anapenda comedy. Lakini nimeshangaa kwanza amekuja da huku akafanya jamani Saidi naye anachekesha jamani, au ndo hivi tena? Lakini kweli bwana akanionyesha. Kaja hiyo siku nakumbuka, mwanangu Joel Master wapi mwanangu? Nikamwambia niko home, nakuja. Kaja pale mwanangu na joke zangu. Joke tena Saidi. Haya. Nisikilize, nikamwambia, sema mwanangu unaandika sana. Sikutegemea kama unaweza kuandika hivi. Nikampeleka kwa bwana Deo. Deo bwana kiukweli akumpa ile reaction nzuri, unajua zile. Kwa hiyo mimi nikamwambia baya usikate tamaa, twenzetu tupige, kashiki Comedy Search kaenda, ndio huyu hapa Saidi Saidi yupo hapa. Kwa hiyo cha msingi ni hivyo, kushikana mkono kama sisi vijana wachanga. Yeah.
Sawa, Said Saidi uko poa?
Niko poa mzee wangu, shwari.
Sana bana, tuibie siri kidogo, imekuwaje Joel Master rahisi kwako kushika mkono? Kwa sababu huwa tunaamini si vijana ambao tunapambana kushikana mikono inakuwa ngumu sana. Ukimcheki anazima simu, kwa nini Joel Master imekuwa rahisi sana kwako?
Joel Master kwanza ni moja ya comedian ambao hawajalewa ustar. Yaani moja ya watu ambao bado wapo kwenye misingi ya utu kama yeye, kama alivyoelezea mwanzo. Alivyoshikwa mkono yeye ndo anavyo moyo anaoendelea nao yeye. Na mimi siku nimefika da, mtu wa kwanza kumwambia kuhusu masuala ya kufanya stand up alikuwa Joel Master. Na kwa kuwa ananijua just tumekaa naye miaka 4 sijawahi kufanya stand up. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusema wewe stand up umeanza kufanya lini, akapuuzia. Lakini alisikiliza na mimi nikampa vitu tukaona ya mwisho wa siku tumetoka hapa tumeenda naye sehemu fulani ambao huko anasema response haikuwa nzuri, bado akaendelea kunipa moyo, nikaja cheka tu Comedy Search, Mungu akanisaidia nikashinda. Mpaka leo niko hapa na tuna bang naye na sasa hivi tuna gari.
Hello.
Unaijua gari wewe?
Naam. Naam. Habari sasa. Hello.
Yeah, yani kiti cha kushoto cha mbele ni changu kwenye ile gari, yani wajue hiyo.
Yeah.
Ni Jay Mondi sio? Mambo ya comedy.
Comedy sio?
Leo sifu miwano Johnson. Yo, what's up?
Unajua Jay Mondi ana wivu sana. Jay Mondi, Joel Master kanunua gari, yenda kutafuta basi la mgahawa.
Ah, you know, watoto hawajui.
Jay Mondi bwana ana hela jamani.
Watoto hawaelewi hawa. Ah, mimi kwenye maisha yangu na focus na vitu viwili. Ya kwanza ni kupanua parking. Yaani ijae tu. Hata kama kuna toroli, haijalishi na parking nini.
Haijalishi unapaki nini.
Kidogo parking ijae, sio la vizuri.
Yeah.
Watoto hawaelewi ile sio ile umesema nini?
Gari la mgahawa, delivery.
Sio delivery ndugu yangu. Mimi wakati nawaza ile pale gari, nilitohoa mawazo kutoka kwenye Alphard. Nikasema no. Acha nichukue tu hii gari.
Content.
Wameiona.
Kama nimekukosea nisamee kaka.
Small Escalade.
Pombe hizi.
Small Escalade.
Yeah.
Bana, wasanii wachekeshaji mnakoga sana siku hizi. Haya ndio mambo ya Sodoksi nini?
Ah, you know, I'm like a no. Dogs my nigga. Wambie. Eh bana peleke Unyamwezi kule kodi zinaongea.
Kodi za, unajua kodi za Sodoksi zilikuwa zinaongea. Ila sasa hivi kodi za Sodoksi zinafoka.
Wametisha mwanangu wewe, huyu jamaa ni noma.
Habari ya saizi Kusa.
Ni noma.
Hebu njoo kwanza watu wakusikie.
Ah, matajiri wanaingia.
I wish.
Fika, hebu fika njoo msanii. Unaona yani leo tunakusanya hii interview.
I wish.
Interview inajaa watu tu tunawakusanya.
Kusa.
Fika kakangu.
I wish.
Fika ndugu yangu I wish.
Naonyesha
Fika tu hello.
Unajua ukikutana unajua ukikutana na madem, jamani nampenda Kusa.
Ah, kakangu ndefu kaka. Jamani yani.
Kusa.
kwa nini unige rangi?
Hivi kwa nini mtu asiviaga madem mbaya? Asiye Kusa nampenda sana.
Afu Alidai mtu humble yani.
Afu Mimi sio mtu wa watoto wapi? Hello.
Mimi sina mke.
Anti unaibiwa.
Yeah. Anti ni mtu ambaye tunajua kabisa Kusah ni rafiki yetu, kwa hiyo hajawahi kukuchiti, hajawahi kufanya mapenzi na mwanamke yoyote.
Na ikitokea ni bahati mbaya.
Kwa hiyo sasa tupo Sudox hapa 69 Fashion. Tumependeza au mna swala la kuvaa tu trend?
Ila nguo tunarudisha au?
Yaani unajua
Haturudishi.
Acha niondoke.
Haturudishi.
Sema na gari kali, gari yake jekundu.
Eh? Eh, gari ya Diamond? Mimi yangu hamjaiona.
Sawa. Tutegemee siku moja hivi ambavyo uko na Saidi Saidi, tutakuwa na Dullvani hivi hivi pembeni afu fresh.
Vizuri. Yeah, tutakuwa naye baridi tu sasa hiyo. Yeah.
Mshakimbiana kwenye interview
Hatujawahi kukimbiana. Jana tuliko pote kwenye mpira. Eh, ile video ya mpira alikuwepo pale anacheza mpira. Fresh. Tunasalimiana baridi. Sisi vijana tu, yani hakuna haja ya bifu, hakuna haja ya ugomvi au hiyo haja haipo.
Ndio 22 hiyo.
2022 mimi sijawahi kuwa na ugomvi na mtu. Tunapendana, yani sisi ni wachekeshaji, sio watu ambao tunaweza tukafanya labda maybe sasa sijui, unajua zile ni kulopoka, unajua watu ni tunalopoka. Kwa hiyo sometimes pombe tumsamee bia. Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu yangu.
Sawa, mimi nimalize na Saidi Saidi cha mwisho. Nataka nijue, tukumbushe ile joke ya kwanza ambayo unamwona Joel Master anafanya poa, yuko fresh, amesimama kwenye majukwaa mbalimbali. Joke ya kwanza kuiandaa ukasema hii nikampa Joel Master, I mean nikimpa hii atanielewa, ilikuwa ni ipi?
Hiyo joke afu yani nilimsikiliza Joel Master afu sijawahi kuiperform popote mpaka leo. Alisikia tu yeye. Niko hiyo ni bahati.
Wewe umefanikiwa.
Hiyo ilikuwa inaongelea mambo ya shida. Yaani shida haijalishi ni tajiri au maskini. Yaani shida lazima zikupige. Yaani ukizaliwa tu ni shida. Kwa sababu lazima wazazi wakulee, wakunyonyeshe. Wasipokunyonyesha hiyo ni shida tena. Yaani utazofika. Ukizofika hiyo ni shida tena. Utakufa.
Bonge ya
Ukishakufa hiyo tena ni shida. Wazazi wako watakamatwa ujue. Wakishakamatwa ni shida. Kwa hiyo shida ni hata ukipata hela, ukipata hela ni shida.
Bonge ya
Kwa sababu ukipata hela utapata watu watakutegemea. Wakikutegemea tayari ni shida. Itabidi wasaidie. Ukishawasaidia hiyo ni shida. Unachelewesha mambo yako ujue.
Azee, hiyo
Usipotusaidia tena ni shida.